Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtetu kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka kwa mara ya kwanza amezungumza na wananchi wa jimbo lake baada ya kushambuliwa kwa risasi akiwa kwenye gari lake. Ole Sendeka akizungumza mji mdogo wa Orkesumet leo Jumatatu ya Aprili mosi 2024 amesema alishambuliwa na silaha mbili ambazo ni za kijeshi. Amesema kwenye eneo la tukio ameokota maganda 15 ya risasi za kijeshi na kwenye lake zikiingia risasi 4. Na hapa anazungumza zaidi Ole Sendeka kuhusiana kile ambacho kilikuwa kimetokea siku ya tukio. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Nyuma ya double cabin hiyo ya Hilux, bunduki mbili za kijeshi ambazo tumeokota maganda ya risasi 15 za risasi za bunduki za kijeshi, na risasi 4 zimeingia katika gari yangu, mbili usoni, mbili ubavuni. Nataka niseme kunusurika huko ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nguvu zangu. Mirengolo nai tengolo nangai mesharerorian. La pili, nataka mnielewe na hili naomba sana mnielewe wafugaji wenzangu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, mimi mwenyewe nina sehemu maalum katika kuiweka serikali hiyo madarakani, na leo nitasema siri ya namna serikali ya awamu ya sita ilivyopatikana, ambayo ni tunda la serikali ya awamu ya tano. Niseme nisiseme? Rais Samia amekuwa rais wa nchi yetu baada ya Mwenyezi Mungu kumchukua Rais John Pombe Magufuli. Magufuli ambaye aliingia madarakani katika uchaguzi wa mwaka 2015. Katika mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa uliopitisha jina la mgombea urais, mimi Christopher Ole Sendeka nilikuwa na mkono maalum na kazi kubwa niliyoifanya ya kuweka maisha yangu rehani na kukosana na watu wengine ambao nilikuwa na historia nao ili kuiweka serikali ya awamu ya tano iliyomteua Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais kuiweka madarakani.
Pigia simu ukiwa Kiteto, ukapokea simu yangu ukasema nipo polisi naandikisha maelezo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Sio Tanzania ya kawaida hii ambapo mtu anakuwa na hoja yake alafu namna ya kumzima ni kumtafuta kwa risasi. Sio Tanzania niliyozoea mimi. Hapana. Na kiukweli mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa leo anatumika kama mbunge wa Afrika ya Mashariki nikiwakilisha nchi 8. Tumeingiza Somalia juzi. Mheshimiwa mbunge, heshima hii mmenipa ninyi wabunge. Baada ya kusikia umepata matatizo haya na nipo nyumbani nikasikia unataka kuongea na wananchi wako. Mimi ni mmoja wa wananchi wako, na mimi nikaja kwenye mkutano, lakini kwa sababu mnanipa hiyo heshima ya kuwa mbunge na kwamba na mimi ni mbunge mstaafu wa eneo hili, nimekuja kwenye mkutano wako. Huo ni mkutano wako, nimekuja kama mwananchi na kupa pole, lakini Mungu huyu anayesimamia watu ambao wana haki ataendelea kukulinda na sisi tutakuombea.
Tunaomba wahuni wasicheze na binadamu wenzetu.
Ntoo mepuo kulo tung'anak wahuni loshi madafu aiguranie enkishui oltung'anak lang.
Maana ikifika mahali wananchi sasa wakakosa uvumilivu,
Ore taa peelo nelau wananchi orng'iria,
tutawapata sisi wenyewe.
Nekitum iyiook oopeny.
Ili tuombe tu serikali yetu, maana tunajua ni sikivu, wafanye kazi.
Nchoo kiomon iyiook serkali ang' amu kiyiolo ajo ening'isho, Ntaas esiai.
Wahuni hawawezi kuwa na nguvu kuliko serikali.
Meidim iltung'anak ake duo nkuti tung'anak Amada ataa nche aata engolon te serkali.
Yaani hatuwezi kuvumilia kuona wahuni wakitamba ndani ya jamii,
Mekindim aing'urati nkuti tung'anak naamada egira amanimanaa tiatua olosho.
na hasa kucheza na viongozi wetu ambaye ni watetea haki ya wanyonge.
Neponu aiguranie ilarikok lang. Naa kulo tung'anak laa nche oshi oong'oroo irmasikinini.
Mimi message yangu ni kwa serikali, wahakikishe kwamba hao watu watakuwa mikononi mwa serikali.
Nchoo ening'i ajo ore lelo tung'anak etii nkaik e serkali.
Asante.
Pokea jambo hili kwa masikitiko na machozi mazito.
Kitang'amutua torkiyioi sapuk naleng kiruto naleng.
Sisi wakina mama tukitokea na jambo kama hili, silaha yetu ya kwanza ni machozi,
Ore oshi yiok enepuku duo entoki nagol tukul orkiyioi oshi yiok kipuo ake aishir.
lakini tunaamini machozi yetu hayataenda bure.
Kake mepuo oshi ninche orkiyioi lang pesho.
Hao waliofanya huo uhuni tunaamini watapatikana.
Amu ore.
Mbunge, nakupa pole sana. Kuna librarian amezungumza kwamba sadaka unayotoa ndio yameyokulinda. Wanasimanjiro wenzangu, Mheshimiwa mbunge alikuwa kata yangu Jumamosi tarehe 23 akichangisha mchango kwa ajili ya mwanafunzi aliyefaulu. Amechanga milioni 10 na mbuzi 100. Jumapili alikuwa kanisa la KKKT Rikirinen siku ya tarehe 24 amechangisha milioni 6 na laki 9 na ng'ombe moja na mbuzi 6.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.